Na Al Ahly.
Na niliwaambia mimi kwenye hili kundi Waarabu watafutane mmoja huyu wa kufuzu na sisi. Sasa huyu unaona washaanza kuchechemea. Tunaangalia saa moja Al Ahly na JS Kabylie. Nani anaonyesha dalili ya kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali? Hili jambo hatutanii. FAR Rabat wana timu nzuri sana na unaweza kuangalia timu yao imejengwa uimara kuanzia golini, central defenders wao, midfielders mpaka attackers. Wana timu nzuri na wana mwalimu mzuri, na hata leo walivyocheza hapa, hey, nyewe waandishi hamjafuatilia tu. Unajua mechi ijayo wanacheza na Al Ahly. Tulichokifanya sisi Yanga leo tumechomoa zile nyaya alafu tumeacha shoti. Kwa mechi ijayo Morocco akauane wenyewe. Sisi tushachomoa nyaya, tumeacha shoti, tumewachia balaa lao wenyewe. Hawa kuwafunga inahitaji kujituma, inahitaji kujitoa. Angalieni players wa Yanga leo waliocheza, angalieni subs zilizofanyika, mwangalieni bwana mdogo Edmund John. Kuna picha moja ninayo hapa, yule beki wa kushoto wa FAR Rabat yule Mwangola alibakisha kumng'ata tu Edmund John. Alikuwa anakimbizwa, kuna muda meno yametoka hivi kama ngili, anataka kumng'ata ule mtoto, lakini mtoto akawa untouchable, hashikiki. Njoo muangalie leo sabu ya mwalimu, wachezaji ambao wengi mlikuwa hawafikirii, mwalimu kumbe alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kazi ngumu. Leo ameingia Lassine Kouma, ameingia Musa Bala Conte, chupu chupu na wao waweze kuweka goli. Maanake ni sabu ambazo mwalimu alikuwa ameshajiandaa na hii mechi muda mrefu. Tunacheza mechi hapa sio na nani wale KMC ya kirafiki, cheza mechi ya ligi na KMC, mwalimu anaandaa plani yake ya cha. Kwa hiyo hawa jamaa walipokuwa wamejiandaa na sisi, wamekuta surprise nyingine leo na player wamejituma sana sana mpaka tumepata matokeo mazuri.